Queen kutoka lebo ya Wasafi, the one and only Queen Darling kutoka lebo ya Wasafi ameweza kufunguka kuhusiana na yeye kufanya kazi na Kifesi. Najua kama umepitia pitia kwenye kurasa wake wa Instagram umekutana na picha za Queen Darling, lakini katika picha hizo amekuwa anamtagi Kifesi kama photographer wa hizo picha. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali kwamba inakuwaje yeye kufanya kazi na Wasafi ambaye hapo awali alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz chini ya Wasafi, lakini baadaye akaja akajitoa yeye mwenyewe. Hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kusababishwa na yeye kufanya kazi na Kifesi. Queen Darling kwa upande wake amesema kwamba hakuna shida kabisa na Kifesi, aliondoka Wasafi kwa kupenda yeye mwenyewe, lakini pia kwa upande mwingine wala management yake haina shida yeye kufanya kazi na Wasafi. Kila mtu yuko na ruksa kufanya kazi na Wasafi kwa sababu unataka kufanya naye kazi. Lakini kwa upande mwingine pia Queen Darling amejibu kuhusiana na jinsi mashabiki walivyopokea picha hizo. Kwa upande wake yeye, mashabiki wamekuwa na perception gani baada ya kufanya kazi na Kifesi, na alikuwa na haya ya kusema: walichukulia tofauti kwa sababu mashabiki wanapenda bifu. Mashabiki nyie ni wanafiki wanafiki. Yaani mashabiki ndo wanafiki, wanapenda kuambia watu we fulani ni mnafiki, lakini nyinyi ndio wanafiki kwa sababu nyinyi mnapenda kugombanisha watu ambao hamwajui. Mnaona tu kwenye mitandao, mnaona tu picha zao, mnataka muwagombanishe wasongee na watu wao. Mnakosea kwa sababu sisi wasanii ni binadamu kama nyinyi, hatuingilii familia zenu kwa sababu sisi hatujui kama mume wako umegombana naye, sisi hatujui, lakini wewe unataka kutupangia sisi maisha. My friend, dili na maisha yako. Hayo ndo maneno ya Queen Darling, povu la Queen Darling hilo, alipokuwa anapiga story na Wasafi TV kuhusiana na jinsi mashabiki walivyochukulia swala lake ya kufanya kazi na Kifesi ambaye hapo awali alikuwa anafanya kazi Wasafi, lakini baadaye akaja akajitoa. So huo ni mtazamo wa Queen Darling, anasema kwamba mashabiki ndio wanafiki, sio wasanii ni wanafiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kugombanisha watu. By the way, it's true kwa upande fulani mashabiki wanagombanisha sana wasanii, unakuta wasanii wenyewe wako peace kabisa, kwa sababu mashabiki hawajui chochote kuhusiana na wasanii wanaishiji. Kwa hiyo wanaishia kuwagombanisha tu, lakini wenyewe wasanii kukutana wanapiga story kama kawaida, lakini sometimes ugombanishi huo unafanya mpaka wasanii wenyewe waweze kuchukiana. Weka comment yako kutokana na kauli hii ya Queen Darling. Ni kweli mashabiki ni wanafiki kwa upande wako? Drop comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata more information about entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.